Kigogo bwana ameweza kufichua vitu vingi sana kumuhusu Maria, na hii alizungumzia katika mitazamo tofauti tofauti. Tukianza na mtazamo wa kwanza ambapo ni mtazamo tu baada ya Maria kuweza kupatikana. Nakumbuka kwamba baada ya kupatikana alilia sana mwanadada huyo, na hii iliweza kumpa point Kigogo. Kigogo alisema kwamba harakati si lele mama, na harakati hazihitaji uwe jasiri sana, sio huu kwa kupiga kelele space na kuandika uongo huku space na kuandika uongo humu kuhusu watu na kujiona shujaa. Harakati unatakiwa uwe na vyanzo vinavyoeleweka inapofika swala la kupewa taarifa kama huko hatarini kutekwa au hata kuuawa. Ni ujinga unadhani unaweza kuumiza watu kwa uongo na uzushi na ukawa salama, na unadhani utabaki kuwa salama siku zote za maisha yako ya harakati za uongo na kweli. Unapojitia kwenye harakati za uongo na kweli na kudhani umejificha Nairobi na utafikiwa, ni kukosa akili kabisa. Tumekuwa tunakwambia Maria, Sativa na Mshabaha kuwa kujificha kwao Nairobi sio ngao ya kutukana watu na kuwazushia uongo asubuhi, mchana, jioni na kuziita hizo ni harakati. Hawakuwa wanasikia, lakini jana wamejifunza kitu kikubwa sana kama wana akili. Unakuwa na kelele nyingi sana mitandaoni na shujaa kusema watu mambo ya uongo na ambayo hayapo, halafu wanakutetea masaa mawili tu unashindwa hata kuongea, unalia. Wewe si ndio unayetangulizaga watoto wa watu mbele kwenye ushawishi wafanye maandamano? Au sio wewe unayepayukaga na kujiona mpigania ukombozi? Yani sasa mbona unalia tena? So baada ya kuposti hiyo akaja akaposti posti ambayo kuna mtu aliposti ikimuonesha mwanadada huyo akiwa na mapembe. Kwa hiyo bwana, hili swala linaonyesha kwamba kama vile alijiteka ili kutengeneza kitu fulani ambacho kinaitwa attention. Yeye Kigogo alisema kwamba tunamgoja azungumze leo na aseme kila kitu, maana wana tabia ya kuruka kipengele muhimu wanachokutana nacho wakitekwa. Hapa ikionyesha hii posti iliyotoka kwa Kipanga ikisema kwamba hawajakupa mimba huko walikokuteka, yani inamaanisha kwamba kuna jambo alimfanyia. Lakini baada ya kuzungumza sasa, baada ya yeye kutekwa na kupatikana, baadaye alizungumza, yani siku hii ya leo, na alizungumzia juu ya swala zima la kutekwa, na alizungumzia pia tukio hilo la kutekwa kwamba ni tukio la kumtisha, na yeye kasema hatokoma. Kwa hiyo Kigogo aliweka emoji za kucheka na akasema haya. Lakini ukienda kwenye Facebook kuna posti ambayo inaonyesha kwamba kama Kigogo alikuwa anamtupia mtu lawama. Kigogo alisema kwamba Bibi Titi, unataka kumuua Maria, umetuma watu kumteka na amepatikana akiwa hai, ulitaka kumpoteza kama mzee Kibao na Mesdu Sisoka. Usalama wa task force ya Mafwele wametofautiana na kumwachia jijini Nairobi, yani wanasafiri kutoka Tanzania mpaka jijini Nairobi. Kwa hiyo hii ndio posti ya mwisho ambayo Kigogo aliposti, na aliposti katika mitandao tofauti tofauti. Yani hizi ni posti ambazo nimekukusanyia kutoka kwenye mitandao tofauti tofauti, lakini posti kubwa imetokea kwenye Twitter huko kwenye Kigogo Media, lakini huku ni Kigogo ambayo yeye amekuwa akiposti kule Facebook. Kwa hiyo bwana, hii ni story ambayo nimekupitishia kutoka kote kuanzia mara ya kwanza alivyotekwa mpaka baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini baada ya mazungumzo hayo watu kama vile hawajapenda, kwa sababu alitumia Kiingereza kingi na akaonesha kwamba kama vile hajui lugha ya Kiswahili ingawa ni Mtanzania. Kwa hiyo watu wengi bwana hawajamuelewa. So tunafanya juu chini tuweze kukuletea ni kipi alichokizungumza kwenye ile interview, amewataja kina nani na kwa nini.